Kina mama wajawazito ndio wa punde zaidi kuendelea kuathirika na mgomo wa wahudumu wa afya unaoendelea kwa mwezi wa pili sasa. Picha ndani ya hospitali kuu ya Kenyatta zinaonyesha masaibu wanayopitia kina mama wajawazito kutokana na idadi kubwa ya wale wanaofika kutafuta huduma katika hospitali hiyo ya rufaa. Mwanahabari wetu Kadzo Gunga anatuarifu zaidi.
Ni shoroba za hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Taswira hii inadhihirisha kwamba kuna changamoto hapa, changamoto ya kukosa kupata huduma muhimu za matibabu, kwani ni idadi ndogo ya wahudumu wa afya walioko hapa ikilinganishwa na wagonjwa hawa.
The fact that the hospitals are closed does not mean that people are not getting sick. It's so natural that when they are overwhelmed, then you don't expect quality healthcare.
Ndani ya hospitali wagonjwa wako kwenye machela peke yao, hakuna mhudumu yeyote karibu nao. Pembeni mgonjwa mwingine amevalia sare ya hospitali, lakini hakuna usaidizi kwake. Wauguzi wachache walioko wakionekana kukumbwa na shughuli nyingi.
Every health worker is on strike, even if some have not announced, because if they were not on strike, then we could be having some of the hospitals running. The hospitals are closed, the health workers are on strike, the health workers are asking for very basic things.
Kina mama wajawazito pia wakiwa kwenye foleni wakisubiri usaidizi, huku baadhi wakiwa wameketi ndani ya wodi, wengine wakilazimika kulala wawili kwenye kitanda kimoja na wengine wakaamua kuketi sakafuni. Hali hii ikiwa imesababishwa na mgomo wa wahudumu wa afya ambao umedumu tangu tarehe 7 mwezi Disemba mwaka 2020, mgomo ambao umelemaza huduma za afya katika hospitali nyingi za umma kote nchini. Katika kaunti ya Mombasa, wahudumu wa afya wameandamana wakishinikiza serikali ya kaunti hiyo kutilia maanani matakwa yao na pia kusisitiza baraza la magavana kutia saini mkataba wa maelewano baina ya vyama vya wahudumu wa afya na baraza hilo.
Ni same promotion zile ambazo madaktari wamepewa, sisi pia tunazihitaji na hazijafanywa, na kama ni remittances pia sisi tunahitaji. Kwa nini waweze kusuluhisha mgomo wa madaktari waache mgomo wa wengine?
We also want to respond to what Governor Oparanya has been saying, that he will never pay. We want to remind him that this is not his money. Hii ni pesa ambayo tumelipa through tax, and we want to ask them to offer leadership and stop playing the politics.
Magavana wamedinda kutia saini mkataba huo wakisema hawana uwezo wa kutimiza matakwa ya wahudumu wa afya. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, Nairobi.